Naam. Tupo na wasanii wengine ambao wapenzi ama wasanii ambao ni waimbaji wa kaswida katika tasnia hii ya uimbaji wa kaswida Tanzania. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji ambaye anakutazama leo hii angependa kufahamu kwa majina yako matatu tafadhali.
Kwa majina naitwa Amina Abedi na katika tasnia pia natumia hayo hayo. Yeah.
Katika tasnia unatumia jina la
Amina Abedi.
Amina Abedi, hilo hilo.
Hilo hilo.
Bila shaka kumbe na wewe ni mwimbaji vile vile.
Mwimbaji ndio.
Hii kazi ya uimbaji umeianza lini?
Nimeianza 2017. Yeah.
Na ulishawahi kushiriki matukio kama haya mara ngapi?
Siwezi kusema mara ngapi lakini idadi kidogo.
Ni idadi kubwa. Na uliweza kualikwa ama ni miongoni mwa members katika hayo matamasha?
Kuna baadhi ni memba na kuna baadhi naalikwa tu. Yeah.
Kwa mfano kama tamasha la leo la Baitul Halal hapa City Mall Dar es Salaam, wewe ni memba ama umealikwa?
Nimealikwa.
Umealikwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaotoa burudani.
Hapana, sijaambiwa hivyo, labda kama itatokea wakasema kwamba tuburudishe, lakini sijaambiwa katika hilo.
Kwa hiyo wewe umealikwa kama kwa mpenzi mtazamaji na wala haukuwa katika miongoni mwa wasanii ambao watakao perform.
Yeah. Ndio.
Kuto kualikwa umejisikiaje?
Huwa sijisikii vibaya kwa sababu najua matokeo yote yanayotokea sawa tu.
Labda katika tamasha la leo walionelea kitu gani mpaka hawakuweza kukualika?
La leo au?
La leo ndio.
La leo wamenialika.
Yaani katika kuperform na kusudia.
Sijajua kwa nini. Sijajua.
Lakini kama watakuwa wako radhi wa perform uko tayari, maana umejiandaa vya kutosha.
Yeah, niko tayari.
Taib. Bila shaka kwamba wewe umesema kwamba ni mwimbaji wa kasida hapa Tanzania na umeweza kuachia kazi zako za hapa na pale. Mbali na Baitul Halal, crew gani ambayo pia ulishawahi kuperform katika mambo yao kama haya?
Kwa mfano Mtasha Crew nimeperform.
Mashallah.
Yeah, lakini pia kwenye Tamtam walikuwa na sijui tamasha lao niliperform pia.
Tam Tam Records. Unajisikiaje kwa miongoni mwa wasanii ambao wanaoalikwa katika matamasha?
Najisikia furaha sana sana kwa sababu mimi yani ni miongoni mwa wanaoiwakilisha Morogoro. Yeah.
Wewe ni mwakilishi wao wa Morogoro kama ilivyokuwa kwa baadhi ya ndugu zetu wengine kama Mwakinyo kule Tanga.
Yeah. Ehe, kama hivyo yani.
Unapenda kuambia nini wasanii ama mafansi wanaokaa kule Morogoro wanaofuatilia Baitul Halal?
Mimi nawakaribisha na naomba yani wasiwe wazito katika mambo haya kwa sababu mambo mengine wanakuwa wepesi, lakini mambo kama haya wanakuwa wazito sana.
Sawa sawa. Wanayapuuzia maana yake.
Yeah.
Taib. Neno lako basi kuambia mashabiki ambao hawakupata fursa ya kuja kuhudhuria katika siku ya leo.
Kwanza niwape pole kwa sababu yani wanakosa vitu vikubwa na vizuri, lakini awamu nyingine wajitahidi wahudhurie inshallah.
Sawa sawa. Kuhudhuria.
Yeah.
Unategemea kwamba baada ya tamasha hili lingine, baada ya tamasha hili kumalizika, tamasha lijalo, uko radhi pia watu wakikualika ukaperform kama ilivyokuwa pale awali?
Yeah, nipo radhi.
Sambamba na hilo pia labda pengine kuna manufaa yoyote ambayo unayopata katika mwaliko huo ambao unaalikwa?
Manufaa nayapata ya burudani na furahi, najifunza pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi nikushukuru sana Ukhti Amina kwa ushirikiano wako wa kuja kuperform na sisi katika siku ya leo.
Inshallah, shukran.
Asante sana.
Haya, asante.